Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ndugu mwenyekiti, watendaji wetu wa serikali wanapofanya kazi nzuri, ni wajibu wetu sisi viongozi wa chama kuwasemea vizuri. Tunaye afisa elimu hapa wa wilaya, tunaye mkuu wetu wa mkoa wa wilaya na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, tunaye dasi, tunao walimu. Mkuu wa mkoa amezungumza kidogo hapa. Jamani, hivi haya yote niliyoyafanya hata kwenye taarifa simu, tulikuwa tukizungumza sana kwa mawasiliano ya simu na ya ana kwa ana juu ya hili eneo. Mambo haya tukiyaona yanahitaji maamuzi magumu. Ndio maana leo mradi huu wa mwaka 2006 ulikuwa na mgogoro, lakini umekuja kutatuliwa leo. Hii ni kwa sababu gani? Ya umakini kwanza wa viongozi walioko hapa, nikimzungumzia mkuu wa shule na walimu wenzake. Lakini pili, uongozi wa wilaya kwa maana ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na wasaidizi wao akiwemo afisa elimu. Ndugu mkuu wa mkoa, kwa niaba ya watendaji wote wa serikali wa wilaya na wa mkoa, haukutokea kwenye ile karatasi, lakini hawakufanya makusudi. Mimi naomba nichukue fursa hii kukupongeza sana pamoja na wasaidizi wako. Ndio maana leo tunaona miradi mikubwa sana kwenye serikali yetu hii ya awamu ya 5. Ni maamuzi magumu. Kuna mambo mengine unaona kabisa haliwezekani, lakini ukiamua, ukidhamiria na ukiungwa mkono yanawezekana. Lakini mwisho, wadogo zangu hao wanafunzi wamepata fursa ya kusoma. Nakumbuka mwaka si ulikuwa 2000 na mimi nilikuwa mwanzilishi wa shule moja hivi. Ndio tulikuwa wa kwanza wa kwanza kusoma, tunafungua shule. Lakini leo tuko hapa. Kwa hiyo wadogo zangu, nawaona wakuu wa wilaya hapa, nawaona wakurugenzi, nawaona maafisa elimu wa wilaya, namuona mkuu wa mkoa hapa. Jukumu lenu kubwa, jukumu lenu kubwa ninyi ni kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, na kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenu ni kusoma kwa bidii ili matokeo ya kwanza tupate zaidi ya division 1 20, division 2 30, division 3 10, tusipate hata division 0 moja kwenye hii shule. Mtakuwa mmemsaidia mkuu wa mkoa, mtakuwa mmemsaidia dasi, mtakuwa mmemsaidia afisa elimu, mtakuwa mmekisaidia Chama cha Mapinduzi, na mtakuwa mmemfuta machozi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kauli yake ile aliyotoa kwenye ziara, leo mpo hapa mnasoma. CCM oye! Walimu oye! Mwisho, walimu, Mungu awabariki sana. Mnafanya kazi nzuri ya kujitolea, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na wilaya tuna macho mengi, tunawaona. Endeleeni kutimiza wajibu wenu. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni kuwasemea, kuendelea kuwainua.